Habari, naitwa Mohamed, ni animator wa Ubongo. Kuwa animator manake unatengeneza cartoon, na ili uweze kutengeneza cartoons unahitaji kupenda kutoka moyoni kabisa. Na hiki ni kitu ambacho nimekuwa nakipenda kwa miaka mingi, hivyo nimetumia muda mwingi kujifunza mpaka nimefikia hapa.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati.
Kabla ya kuanimate, napokea michoro kutoka kwa storyboard artists. Na katika ile michoro wanachokifanya wao, wanatengeneza story nzima ambayo mimi inaniguide jinsi ya kufanya. Kwa hivyo nachukua cartoons na naanza kuanimate. Ningependa kuwashauri wazazi kuwa karibu na watoto wao, pia kuangalia kitu gani ambacho watoto wanakipenda na kuwasupport. Asanteni sana.
Lakini intaneti inafanyeje kazi?
Haya rafiki zangu,
Intaneti, intaneti,
kama utando wa buibui.
intaneti, intaneti,
Kuunganisha kompyuta, simu na tablet, kubeba taarifa nyingi toka dunia, hutuunganisha sisi kokote tunakoka. Video, habari, hadithi zinapatikana kupitia intaneti, ni rahisi sana.
intaneti, intaneti,
Utando wa dunia yote
intaneti, intaneti.
hutuunganisha sote,
Angalia picha.
Cheza gemu.
Pata taarifa.
Angalia video.
Ungana na marafiki popote walipo, hutajihisi mbali intaneti ikiwepo.
pote walipo, utajihisi mbali intaneti ikiwepo.
Lakini kuna taarifa nyingi sana hasa kwenye intaneti. Utajuaje kuwa taarifa ni za kweli au za uongo kabla hujazisambaza?
Kuna wakati taarifa sio za kweli, kwa hiyo inabidi ufikiri, na kabla tujaamini kila tunachokisikia, tuchukue muda kukifikiria, ni cha ukweli au ni cha uongo. Sikilizeni watoto, tuwaambie imetokea kwa nani, nani ni nani, ni mwamini nani? Fikiria kwa makini, imeandikwa kwa nini? Kwa nini taarifa imesambazwa kusaidia ukweli? Imba na mimi.
Taarifa imetokea kwa nani? Je, unamwamini mwandishi? Taarifa iliandikwa kwa nini? Taarifa ya uongo au taarifa ya ukweli? Taarifa imetokea kwa nani? Je, unamwamini mwandishi? Taarifa iliandikwa kwa nini? Taarifa ya uongo au taarifa ya ukweli?
Inayofuata ni redio.
He, na tuna simu nyingine hapa. Hello, tuambie jina lako na unapiga simu kutoka wapi?
Jina langu ni Baraka.
Sasa Baraka, tuambie, una swali gani kwa watu wa Kokotoa leo?
Mimi nina swali moja tu kwenu. Nani alivumisha uvumi wa mti wa pesa?
Yani
Unajua nini Baraka? Hatujui ni nani amegundua hivi vitu. Sisi tunasambaza habari zote tunazozipata.
Naweza kukusaidia hapo.
Taarifa imetokea kwa nani? Je, unamwamini mwandishi? Taarifa
Iliandikwa kwa nini? Taarifa ya uongo au taarifa ya ukweli?
Baraka una akili sana, bora umenipigia kwa kweli. Nitakumbuka ushauri wako kabla sijatoa taarifa yoyote kwenye redio. Baraka, umenifurahisha sana kwa kweli.
Safi sana. Na hii ndo itakuwa mada yetu ya pili. Sasa msikilizaji, tupigie na tuambie wewe huwa unatambuaje kuwa hizi taarifa ni za kweli au ni za uongo?
Nakwambia na wenzetu. Unajua? Ndio. Yes. Belinda, Belinda. Mtihani umefutwa.
Mtihani gani tena?
Darasa la 7.
Umeona wapi?
Intaneti.
Nani kaandika?
Mtandaoni.
Intaneti, intaneti, kama utando wa buibui. Intaneti, intaneti, unganisha kompyuta, simu na tablet, kubeba taarifa nyingi toka dunia. Hutuunganisha sisi kokote tunakoka. Video, habari, hadithi zinapatikana kupitia intaneti.
Hivi hizi habari za kwenye intaneti mnaziamini vipi?
Si tunaziamini tu za kwenye mitandao.
Haya bwana. Watoto wenzangu, marafiki zangu, nataka niwaambie kitu. Kitu kilicholetwa hapa, mmesikia rafiki yangu kaniambiaje? Mitihani ya darasa 7 itafanyika tena na imefutwa. Vingine ni vya kweli, vingine vya uongo. Cha kwanza, lazima ujue vitu vitatu. Nani kaandika? Na chanzo ni nini? Sio mtu unakuta tu kaandika andika ili mradi kaandika. Nani kaandika? Chanzo ni nini? Na kwa nini kaandika? Chunguzeni hivyo vitu, fikiria kitu utakachokipata katika internet. Marafiki zangu, kwaherini. Bye.
Intaneti, intaneti, kama utando wa buibui.
Intaneti ina taarifa nyingi kweli. Ni vigumu kujua taarifa za ukweli na taarifa za uongo.
Ndiyo maana inabidi tufanye kama wanyama wanavyofanya.
Taarifa imetokea kwa nani? Je, unamwamini mwandishi?
Ndiyo, ona, hapo ndipo ilipotoka. Pesa hazikui kwenye miti. Umuhimu wa akiba.
Ndiyo hivyo. Imetoka kwenye huu kurasa ikielezea jinsi ya kutunza pesa. Aha, inabidi tujue nani ameandika.
Ah, angalia hapa chini. Inasema ilikuwa imeandikwa na kampuni ya habari ya kimataifa.
Inaonekana tunaweza kumwamini mtu aliyeandika. Lakini kweli kuna mtu wa pesa.
Lakini hatujamaliza bado. Usisahau hatua ya pili.
Taarifa iliandikwa kwa nini? Taarifa ya uongo au taarifa ya ukweli?
Intaneti, intaneti, kama utando wa buibui. Intaneti, intaneti, unganisha kompyuta, simu na tablet, kubeba taarifa nyingi toka dunia. Hutuunganisha sisi kokote tunakoka. Video, habari, hadithi zinapatikana kupitia intaneti. Ni rahisi sana. Intaneti, intaneti, utando wa dunia yote. Intaneti, intaneti, hutuunganisha sote.
Angalia picha.
Cheza gemu.
Pata taarifa. Angalia video.
Ungana na marafiki popote walipo. Hutajihisi mbali intaneti ikiwepo.
Kuna wakati taarifa sio za kweli, kwa hiyo inabidi ufikiri, na kabla tujaamini kila tunachokisikia, tuchukue muda kukifikiria. Ni cha ukweli au ni cha uongo? Sikilizeni watoto tuwaambie imetokea kwa nani, nani ni nani, ni mwamini nani? Fikiria kwa makini, imeandikwa kwa nini? Kwa nini taarifa imesambazwa kusaidia ukweli? Imba na mimi.
Taarifa